Hatua hiyo ilinilazimu kuzungumza na Shirika la Utetezi na Uwezeshaji wa Haki za Wanawake na Vijana Tanzania, Door of Hope, na kubainisha kuwa haijaridhishwa na hukumu hiyo na linaandaa utaratibu wa kukata rufaa na kufungua kesi ya madai.
Kwa nafasi yetu kama taasisi inayofanya kazi ya utetezi wa haki za wanawake, tunaweza tukasema hatujaridhika vya kutosha dhidi ya kesi hii kwa sababu ya muda kwanza uliotolewa, maana yake kifungo cha miaka 13, kwa sababu tatizo na kosa alilolifanya limemletea madhara makubwa sana huyu mama, lakini ni tafsiri sahihi ya namna ambavyo mazingira mengine, wanawake wengine, maeneo mengine wamekuwa wakikatiliwa. Kwa lugha nyingine, maana yake tuna nafasi kubwa kama taasisi kuomba mahakama kupitia wakili wetu tutakaoweza kumweka sisi kuhakikisha kwamba madai ya Fadina yanazingatiwa.
Hii ni kesi namba 11 ya mwaka 2023 iliyotolewa mbele na hakimu mkazi mwandamizi mwenye mamlaka ya ziada Fredrick Lukuna. Kutoka hapa naitwa John Kasembe wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.